Kiukweli hatunaga mazoea ya kukaguliana simu. Ila simu ikiita mimi nachungulia, kiukweli kabisa. Ikiita naangalia. Nikaangalia nikakuta ni namba ile ile inayofanya ndani tunagombana, ile ile tunakoseana amani ndani, ni ile ile namba. Nikaipokea tena. Nilivyopokea yule tena kajimaliza. Mimi nikakaa tena kimya.
Alikuwa anaongea maneno gani?
Alisema nahitaji zawadi. Anaambia mume wangu usema unaniandalia zawadi ya Christmas. Ehe. Unaniandalia zawadi ya Christmas. Kwa mimi nasubiri, naomba usinidanganye, mara nyingi unanidanganya, unakuja unaniambia una dharura, naomba awamu hii usinidanganye. Kwa hiyo ndio nilikuwa naogopa kukutana naye kwa sababu tumegombana hapa katikati. Kwa awamu hii ndo akamwambia nahitaji zawadi ya Christmas. Nikiwa na hasira niue tu. Ila chochote ndafanya. Yaani naonaga yani kwenye kugombana, ni chochote kitakacho kuwepo mbele yangu nikupige nacho ndo moyo wangu unakaa sawa. Yaani mimi Mnyakyusa nimenyoka. Sina kipengele si. Mimi mume wangu nampa uhuru sehemu yoyote aingie. Mimi nina password kwenye screen tu pale. Ehe. Na yeye ndo anasemaga mimi sitaki kuijua password yako.
Mume wako anaongea ukweli?
Yeye ndo anasema mimi sitaki kuijua password yako. Ila mimi password iliyopo ni ya kwenye kioo tu pale basi.
Sio sehemu nyingine si nini?
Yaani sina. Nikitoa tu password pale nampa simu. Anaingia kila sehemu anaijua yeye.
Maana simu iko wazi.
Eh.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Bwana, mbele yako ni mwanadada ambaye alimpiga mume wake, nadhani wengi mliona, alimpiga baada ya kupokea simu ya mchepuko. Yaani mwanaume alitoka nje, huyu mwanamke akiwa ndani, mara simu ya mume wake inaita, akaona mambo yasiwe mengi, ngoja nipokee, huyu ni nani? Kwa sababu simu iliita zaidi ya mara mbili. Alipopokea akakutana na sauti ya mwanamke, ndipo mambo alivyoanza kuwaka moto na kupelekea kuchukua hatua kwenda kumpiga huyo mume wake na kumuuliza kwamba huyu ni nani aliyopiga simu. Mwanaume akawa anajitetea pale, lakini mwanamke huyu hakuweza kumsikiliza wala kumuelewa yule mume wake. Nikaona leo nizungumze naye hapa, labda ilikuwaje mpaka akachukua hatua ya kumpiga mume wake mpaka kuanguka chini, kisa kupokea simu ya mchepuko. Sister, habari za leo?
Salama.
Endeleaje?
Naendelea vizuri.
Bwana, kwanza poleni na kupigana. Imekuwaje?
Kwa hiyo siku ile ilitokea ni mara ya tatu. Kwa kumbukumbu zangu ni mara ya tatu. Na huyo mwanamke anapiga simu ni mara kwa mara na ndio huwa anafanya sisi tunagombana ndani.
Anampiga mmeo mara kwa mara.
Mara kwanza alipiga, tukagombana, tukasuluhisha. Mara ya pili tuligombana tena, ilikuwa hata wiki hii haijaisha. Tulikuwa tumetoka kugombana kwa sababu ya huyo huyo mwanamke na tukaliweka sawa. Hii ndio ilikuwa ni mara ya tatu. Mimi tayari namba ile nimeikalili. Kwa hawezi kunidanganya kwa lolote. Ile namba mimi nimeikalili ya huyo mwanamke wake. Ina maana yeye ameshindwa kuelewana na huyo mwanamke wake kumwambia kabisa ukweli kwamba mimi mke wangu moja mbili tatu kashindwa. Kwa hiyo mimi nilivyoona ile namba nikaenda kumuonyesha kwamba huyu mwanamke si tumetoka kuongea, si tukayamaliza, kwa nini tena imetokea hivi? Kwa hiyo tayari nilikuwa nimesha panic unajua. Ehe.
Labda umegundua nini ambacho kimepelekea mume wako kuingia kwenye michepuko ama kudate na watu wa nje?
Kakangu halisia ni wanaume hawaeleweki. Hata umpe kila kitu ndani ni kwamba hawaeleweki.
Wanaume.
Ehe, yeye sijui alichokifuata nje, mimi siwezi kuelewa.
Wewe ni mwanamke, kwa nini hujui mmeo alichokifuata nje?
Naweza nikasema tamaa. Mimi sioni alichokikosa kwangu.
Labda mme wako kwa mara ya kwanza alikwambia neno gani ambalo lilikuaminisha kwamba huyu kweli anakupenda?
Mume wangu mimi jambo la kwanza, mara ya kwanza naonana naye mpaka ananitongoza nini. Kwanza mimi nilichopenda aliniambia ukweli. Alisema sina maisha yale ambayo yani wanawake wengi wanatamani. Kwa hiyo nilicho nacho ndo utakipata. Nikisema sina ujue kweli sina. Ila nitapigana yani kadri niwezavyo upate unachokihitaji.
Ndio kauli aliyokuambia.
Na ndo nilipenda hivyo. Na mara nyingi kabla hata kuingia kwenye mahusiano nilikuwa ni mtu ambaye nishaona tayari ana ukaribu na mimi. Alikuwa anajisogeza sana kwangu. Kwa mimi nilikuwa naenda kudekea kwake kwamba mimi njaa inaniuma. Nikisema hivyo dakika 2 ameenda kununua chakula, tunakula wote hivyo hivyo mpaka mahusiano yanakuwa. Kwa hiyo nikaona ni mtu ambaye ana uwezo wa kujali kwanza.
Okay.
Wewe ulimsoma mwanzoni kabisa, ukiwa na shida ana solve faster.
Yaani ni dakika chache sana anasolve. Mpaka ananitongoza mimi bado aliniambia ukweli. Usihisi mimi ni mwanaume nina hela sijui nini, ni wa kawaida sana na ni mtafutaji pia. Kwa utakachokiomba, kama nina uwezo nacho nitakupa, lakini kama nikikwambia sina, jua kweli sina, japo nitapambana ukipate.
Mchepuko alikupa kauli gani baada ya kumuonya?
Mimi yani siwezaki kujibizana na mwanamke mwenzangu, siwezi kiukweli, kwa sababu yeye alifatwa kama mimi venye nilifatwa na yeye alifatwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mara kwanza alipiga simu, tulikuwa na Achi, nilikuwa naye karibu, akajibaraguza kupokea ile simu mpaka tukagombana. Ile simu mpaka tulipaswa, simu ya kwanza ile ilipasuka, achana na hii ya juzi. Ile simu ya kwanza ilipasuka kwenye ugomvi na sikuweza hata kuongea naye, na tulimaliza bila hata kuongea na yule mwanamke. Mara ya pili alipiga tena, alipopiga Chi hakuwepo, aliacha simu ndani, yeye alienda kuoga. Kwa hiyo nikaipokea ile simu, nilipopokea nikakaa tu kimya. Yaani siwezagi hata kujibizana na mwanamke mwenzangu. Akajimaliza mpaka anakata simu kwamba yani sikuongea neno hata moja mpaka akakata simu. Hii mara ya tatu ndo kapiga simu, na hiyo mara ya pili tuligombana vibaya mno na Chi ndani. Yaani tuligombana sana. Na mimi hasira ni kitakacho kuwepo mbele. Chi aliumia, tuligombana sana, mwenyewe tu niliumia mara ya pili. Japo ndo tulikuwa tunagombania ndani, ilitokea tu. Hiyo mara ya tatu ndo akapiga simu. Na tayari tulikuwa tumetoka kuliweka sawa tena. Alipopiga simu vile vile tena nikapokea. Maana siku ile alikuwa anaenda kwenye kuangalia mpira. Akaniaga naenda kuangalia mpira. Mimi nilikuwa natoka nje nikamkuta amekaa nje. Alikuwa bado hajaondoka, alikuwa anamsubiri simu mwenzie. Walikuwa wawili pale. Kwa alikuwa anamsubiri mwenzie mmoja ili waende kuangalia mpira. Kwa hiyo amekaa pale, mimi ndo simu imebaki ndani. Kiukweli hatunaga mazoea ya kukaguliana simu. Ila simu ikiita mimi nachungulia, kiukweli kabisa. Ikiita naangalia. Nikaangalia nikakuta ni namba ile ile inayofanya ndani tunagombana, ile ile tunakoseana amani ndani, ni ile ile namba. Nikaipokea tena. Nilipopokea yule tena kajimaliza. Mimi nikakaa tena kimya.
Alikuwa anaongea maneno gani?
Alisema anahitaji zawadi. Anaambia mume wangu, usema unaniandalia zawadi ya Christmas. Ehe. Unaniandalia zawadi ya Christmas. Kwa mimi nasubiri, naomba usinidanganye, mara nyingi unanidanganya, unakuja unaniambia una dharura, naomba awamu hii usinidanganye. Kwa hiyo ndio nilikuwa naogopa kukutana naye kwa sababu tumegombana hapa katikati. Kwa awamu hii ndo akamwambia nahitaji zawadi ya Christmas. Kwa hiyo hiyo siku anajimaliza kwangu, alikuwa anahitaji zawadi. Kwa mimi nimetoka nje na nilikata ile simu ndani, nikakata. Ninavyoenda kwa Chi pale pale ikaita simu. Ehe. Na mimi nikamwambia umeona simu inaita, napiga tena. Ananiambia wewe tulia, tuliongea ndani tuliamaliza. Wakati huo tayari mimi nina temper, yani nimepanic. Unajua mapenzi yanavyoumiza. Nilikuwa tayari nimepanic, yani moyo unatetemeka. Na nikiwa na hasira yani mimi sijui, ni wataniua tu wanilaze hapo. Nikiwa na hasira niue tu. Ila chochote ndafanya. Yaani naonaga yani kwenye kugombana, yani chochote kitakacho kuwepo mbele yangu nikupige nacho ndo moyo wangu unakaa sawa. Yaani chochote kilichopo mbele yangu. Chi mwenyewe tukianza kugombana ndani anafichaga vile vitu vya ncha kali, kisu ataficha nini, anaficha vyote. Hapo tunaanza kelele kelele tu, anaanza kuficha vitu. Anajua tu kabisa huyu anakimbilia visu, anakimbilia chupa, anakimbilia hiki.
Hayo ni mapenzi ama nini?
Na kama sasa ni vita, aache. Mimi niko sawa kabisa. Ehe, najua yani hayo yote haya yanatokea ni kwa sababu anafanya ujinga. Asingekuwa anafanya mimi nisingekuwa nafanya hivyo vitu.
Wewe hujawahi kumcheat mwenzio?
Mimi sijawahi, hata yeye aseme. Yaani sijawahi, hajawahi hata kuona namba imeingia. Yaani mimi huwa nina amani. Hata simu yangu kuna muda ananiambia niazime simu sijui nimpigie nani, na amani zote.
Wadada mna mambo mengi sana, kuanzia kwenye message kuna password, kwenye call kuna password, kuingia WhatsApp kuna password. Labda kuna vitu ambavyo huwa wewe unavificha na unawajuza hao watu wako wa siri kwamba jamani, mimi ndio nitakuwa nawapigia simu, sio nyinyi.
Kwa upande wangu mimi hapana. Yaani mimi Mnyakyusa nimenyoka. Sina kipengele si. Mimi mme wangu nampa uhuru sehemu yoyote aingie. Mimi nina password kwenye screen tu pale. Ehe. Na yeye ndo anasemaga mimi sitaki kuijua password yako.
Mume wako anaongea ukweli.
Yeye ndo anasema mimi sitaki kuijua password yako. Ila mimi password iliyopo ni ya kwenye kioo tu pale basi.
Sio sehemu nyingine si nini?
Yaani sina. Nikitoa tu password pale nampa simu. Anaingia kila sehemu anaijua yeye.
Maana simu iko wazi.
Eh.
Okay. Kwa hiyo mume wako ndo anapendaga sana password au nini?
Ah, yeye kwenye simu yake ogopa. Kwenye simu yake ana password kila chochoro. Sio kwenye picha, sio kwenye message, sio WhatsApp. Ana password kote. Ina maana hizo password, yani mtu akiweka hayo yote hayo mapassword yote hayo, wewe unahisi ni salama? Si bomu lile. Ni bomu, ina maana yani mpaka anaficha kila kitu kisionekane. Na mimi sina muda wa kwenda kukitafuta hicho kitu, ila kuna muda kinajileta chenyewe pale.
Okay. Baada ya situation nzima ya kumpiga mume wako kisa tu mchepuko, wazazi wenu ulimpigia mzazi gani wa kwanza kabisa kumjuza ile hali?
Mimi sikumpigia mtu yoyote. Sikumpigia mtu yoyote ile, japo tulipogombana Chi aliongea na babake. Ehe. Aliongea na babake na babake alichokifanya. Babake bwana alitoka kwenye chumba kimoja.
Na kwamba wanangu laleni huko.
Ehe, alitoka kwenye chumba kimoja. Na sijui aliongea nini na Chi na babake, sikujua alichoongea. Yeye nikuta tu siku hiyo ametoka kwenye chumba kimoja na babake Chi ni yani haipo kwenye uzee. Ehe. Yani ni mtu wa makamu. Ehe, kwa yani huwa wanaongea kirafiki sana na mtoto wake. Ehe, mpaka mimi mwenyewe kuna muda naongea kirafiki sana na babake. Kwa hiyo alitoka chumba kimoja asubuhi tunaamshwa na mama mtu. Baba yuko wapi? Kaenda kazini. Akati aituleta ili tusuluhishe ugomvi ule. Lakini asubuhi kaondoka zake kaenda kazini. Mama ndo anakuja kutuamsha, mama mkwe. Amkeni mle, mpaka sasa hivi bado mmelala. Tupo kula, anasema ehe, kuna kitu chochote cha kukiongea kuhusu nyie? Kwa hiyo tukabaki tunaangaliana tu usoni. Kwamba hata tumelala chumba kimoja, yani baba alikuwa ana akili nyingi tu.
Akili za baba mkwe.
Na kwa upande wetu sisi kwetu si waliona clip.
Kwamba mbona kama ni watoto wetu hao.
Waliona clip. Ile clip aliona ni kakaangu. Ehe, ni mdogo wangu alinifuata. Ndo aliiona ile clip. Akapiga simu. Akauliza. Kwanza alisema nyie wote ni wasanii. Hichi ninachokiona ni nini? Mnaigiza au iko yani hiyo iko live? Nikamwambia kiukweli tuligombana.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.